Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, karibuni tena katika kipindi chenu pendwa cha Kahawa ya Ramadhani, kipindi ambacho kinakujieni kila siku za Ramadhani baada tu ya sala ya tarawehe. Ni kawaida kama tumezoea katika kipindi chetu kuwa kinasheheni watu mbalimbali, mashehe wakija kutufunza mambo yetu ya dini pamoja na mambo ya jamii. Lakini kipindi chetu cha leo wageni wetu ni washairi ambao tunayo studio hapa Sheikh Nasr bin Sultan As-Subhi, ambaye kwa wanafunzi wa skuli ya Mahad Istiqama kuanzia miaka 2007 mpaka sasa wanamjua kwa jina la Ustadh Babu.
Taratibu. Astaghfirullah.
Yeye ni mshairi na ana kipaji kikubwa cha ushairi na mwalimu mzoefu.
Astaghfirullah.
Pia tunaye Ustadh Muhammad bin Khalaf bin Nasr Al-Abbadi.
Astaghfirullah.
Yeye ni mshairi chipukizi au ni mwanafunzi wa Ustadh Nasr.
Astaghfirullah.
Leo wapo hapa kuja kutufikishia ujumbe mbalimbali na kutukumbusha ile fungamano na Ramadhani, fungamano na jamii na mambo tofauti tofauti, lakini kwa njia ya ushairi. Nakukumbusha mpenzi mtazamaji, ikiwa bado hujasubscribe, na kuomba usubscribe, like, comment na ushare ili upate kila lililokuwa jipya kutoka katika Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Mashekhe, karibuni katika kipindi chetu cha Kahawa ya Ramadhani.
Asante sana.
Karibuni sana.
Lakini asante, lakini sio mashekhe.
Kwangu mimi nawaita mashekhe ambao mtatujuza leo mambo mbalimbali. Kwa kuanzia, Sheikh Nasr As-Subhi alitunga ushairi kwa kwamba yeye ni Ramadhani na kafikisha ujumbe namna ambayo Ramadhani imefika kwa waja, nini wafanye na vipi waupokee kwa njia ya ushairi. Nitasoma mabeti hayo ya ushairi, kisha kutakuwa kuna maswali ambayo yataulizwa na Sheikh Muhammad na Sheikh Nasr atatujibu maswali hayo kama yeye ni Ramadhani. Kasema hivi katika ushairi wake: hodi hodi naja kwenu wenzangu nipokeeni, natoka kwa Mola wenu kuwapa yenye yakini, nimekuja na fununu zawadi kwa waumini, Ramadhani mwezi mwema lazima tuufungeni. Nilikuwa mbali sana mwaka wote sijatoka, kwa idhini yake Rabana leo nimekushafika, meondoka kusonona nyoyo zinafurahika, Ramadhani mwezi mwema lazima tuufungeni. Nimekuja na zawadi kwa atayenikubali, akazichunga hududi hataki suul fiili, akaziwacha inadi na kuelekea wadudi. Ramadhani mwezi mwema lazima tuufungeni. Ni mwezi wa Ramadhani ndiye ninozungumza, ndani yangu Qur'ani Allah ameicheleza, thawabu zipo pomoni kwa atayenitunza. Ramadhani mwezi mwema lazima tuufungeni. Ndimi mwezi wa kuchuma niloletwa duniani, muyakumbe yalo mema mujaze mwenu vyomboni, mukaipate salama hiyo siku ya mwishoni. Ramadhani mwezi mwema lazima tuufungeni. Ibada yangu machumi ndilo nililokujia, sio mambo ya uvumi urongo kuuchochea. Amenileta kayumi maovu niyaondoa. Ramadhani mwezi mwema lazima tuufungeni. Nimekuja kwa neema rehema na kheri pia, wacheni zenu shutuma sheitani afurahia, mfuateni karima na mtumewe nabia. Ramadhani mwezi mwema lazima tuufungeni.
Lazima tuufungeni,
Mwadhibuni sheitani kwa kumshiba muumba, miaka kakupotezeni mukaishia kuyumba, sasa muko neemani shimole ni kulichimba. Ramadhani mwezi mwema lazima tuufungeni. Haya haya waumini, mgeni keshasogea, wajibu tumpokeeni, mazuri kumtendea, vyema tumkumbatieni, mazuri tujichumia. Ramadhani mwezi mwema wajibu tuufungeni.
Haya ni mashairi ambayo nikaribishwa mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa Sheikh Nasr Subhi. Ramadhani tumeipokea na sasa tuko mwisho mwisho wa Ramadhani, ikiwa leo ni mwezi 28. Je, nasaha hizi alizozitoa mshairi ndivyo ambavyo watu walizipokea? Sheikh Muhammad, hebu tuelezee umemkutaje Ramadhani?
Inshallah.
Karibu.
Asante. Sema lililokufika hata ukajinamia. Ya shahra Ramadhani ghafula mebadilika, na kuona na huzuni nilipi lililokufika. Ulivyokuja mwanzoni sasa metafautika. Nambie lilotokea hata ukajinamia. Nikichunza akilini naona mebadilika, hasa mekusibu nini sura imesawijika.
Kweli. Tujue.
Umeshafikwa na nini mwili wote mefujika. Nambie lilokufika hata ukajinamia. Mwanzo uliuking'ara kama mwezi wa kudanda, huku ulifanya papara kuja kwako ukidunda. Leo hii umefura sawaji imekuanda. Nambie lilokufika hata ukajinamia. Ulikuwa menenepa hakika ulinawiri, wendi ukinepanepa wala hukupenda shari.
Kweli. Ya salam.
Lakini sasa naapa kana uzi wa hariri. Sema lililokufika hata ukajinamia. Mwezi mfunguo sita lipofika duniani, tulijishika kituta tukawa mohamkani. Hatukutaka kusita kumpokea mgeni. Kufikwa ni kubwa gani hata ukajinamia. Na ngoja yako majibu mtukufu Ramadhani, sinikalie kibubu nikangia tafurani.
Ndio.
Usinifanye ni dubu niso akili kichwani. Kufikwa ni kubwa gani hata ukajinamia.
Ufikwa ni kubwa gani hata ukajinamia? Sheikh Nasr, tujibu. Wewe ndo Ramadhani, ulinitumia haya nikayapokea, watu wamepokea Ramadhani, wewe ndo Ramadhani. Na Sheikh Muhammad kakuta umejinamia tofauti, ulikuwa umenenepa umejaa, watu wanakuja wanasali tarawehe nini, sasa tukuona wanepa nepa, ufikwa ni kubwa gani? Tujibu Sheikh.
Mja mwema nisikiza haya ninayokwambia, wala sitokupuuza yote takuhadithia.
Vizuri, vizuri.
Huzuni iliyotokeza siwezi kuizuia, ninaondoka kwa kasi likotoka narejea.
Pole.
Moyo ninatonesheka nikikumbuka awali, mwili wanitetemeka sababu hawanijali.
Subhanallah.
Wao wameshughulika wana wao na iyali. Ninaondoka kwa kasi nitokako narejea. Wengi wao hao waja naona wamenichoka, nimekuja mara moja waona ni kama mwaka. Wafanya kila vioja nipate kughadhibika. Ninaondoka kwa kasi likotoka narejea. Misikiti ikivuma kwenye swala zote tano, kila mtu ni heshima hake nenda kwa kiwano.
Kweli. Kweli.
Chochoro zili neema liondoka utengano, ninaondoka kwa kasi likotoka narejea.
Ni futari ya pamoja ndivyo walivyoanzia, ikipatikana tija ni njema ya kuvutia. Hawakuiona haja jambo hili kuendelea. Ninaondoka kwa kasi nitokako narejea. Misikiti linawiri kingia waona raha, darasa ziliathiri nyoyo zilina furaha, imani zilikithiri hadi unahisi jaha.
Kweli kweli.
Ninaondoka kwa kasi nitokako narejea. Jambo jingine nasema lisiloweza achiwa, wanatangaza magoma bila ya kufikiriwa. Maguo yanayochoma machafu shandaliwa. Ninaondoka kwa kasi likotoka narejea. Wameshafanya bukingi ya kumbi za kujirusha, watazifunua shungi wapate kuchagawisha.
Subhanallah.
Itaangushwa mitungi matenki watategesha. Ninaondoka kwa kasi nitokako narejea. Matendo yao mazuri tabomoka siku moja, tayatupa kwenye nari wafike na miuja. Jifanyie istighfari kabla ewe mja, ninaondoka kwa kasi likotoka narejea.
Mashaallah, mashaallah. Sheikh Nasr, mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Mashairi haya yote matatu ambayo umeyasikia hapa ni utunzi wa Sheikh Nasr Subhi ambaye ameufikisha ujumbe muhimu katika jamii kuhusu swala zima la Ramadhani, namna gani imeingia, namna gani imepokelewa na namna gani inaagwa. Na kusema kweli ni mambo ambayo yapo katika jamii na ni kweli inasikitisha kwamba kheri zote zilizokuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, halafu haya yaliyoelezwa kwenye ushairi aliyoeleza Sheikh Nasr hapa ndiyo yale yale ambayo yanatokea. Sheikh Nasr, labda kidogo ungetuchambulia kidogo, sio kwa ushairi, nukta za haraka haraka ambayo umeyataja hapo kama hayo nguo na mambo mengine, kuanzia mwanzo wa mabeti mpaka mwisho wa mabeti.
Yale yote yaliokuwa yakifanyika katika mwezi huu wa Ramadhani sasa ni kwamba hayapo tena. Ukichukulia katika suala la ibada, ukichukulia katika suala la ibada katika mwezi wa Ramadhani, kama tulivyosema kwamba misikiti ilikuwa iko tele na darsa zilikuwa zikifanyika, zilishamiri,
Naam.
Ndio.
zilikuwa zikirindima.
Ndio.
Swala za tarawehe watu mpaka nje, misikiti ikijaa.
Misikiti inajaa.
Lakini sasa hivi utakuta hata nusu ya msikiti haufiki.
Ndio.
Katika hiyo swala ya tarawehe hata nusu ya msikiti haufiki tena.
Haufiki.
Ni kwamba tayari watu wako katika mashughuliko mengine, mashughuliko ya sikukuu, mashughuliko kutafuta nguo na vyakula vya hapa na pale. Sasa ndio utakuta kwamba katika mambo kama haya ni kwamba Ramadhani hapa ina masikitiko katika kama hayo, kwamba watu wametupa, wameyaacha yale yote ambayo yaliletwa na yule mwezi wa Ramadhani.
Haijathaminiwa.
Naam.
Ndio.
Unaona? Lakini sasa hapa watu tuko mwisho mwisho wa Ramadhani, watu tena wana yache,
Wanachoma.
Ndio.
badala ya kukaa si tukakaza mikaja tukafunga vibwebwe,
Kama alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam,
kama alivyotuamrisha
Salam.
kifika mwisho wa kumi la mwisho, aiqadha ahla, kuamsha watu wake,
Mtume, akiwaamsha watu wake, akiwaamsha watoto wake, wakifanya ibada kwa pamoja, walikuwa yani kila kitu chao walikuwa wakifanya pamoja, yani walikuwa tuseme kwamba labda kama
wanamsindikiza mgeni, kama mtu aliyekumpokea mgeni nyumbani kwake, alafu
alafu tena akamsindikiza. Ingawa wengine wasema hapa kumsindikiza mgeni ni kule katika hii funga ya sita na mambo mengine kama hayo.
Ya sita. Asante Sheikh Nasir. Mimi nayo mabeti hapa ya ushairi yanayoeleza makundi mawili ya binadamu, tofauti wa binadamu. Kuna watu wamepokea Ramadhani kwa kuifahamu thamani yake na hadhi yake, wakafuata yale ambayo wametakiwa wayafanya, na kuna watu hata waambiwe vipi, lakini bado wanapuuza na kwenda viumbe.
Sawa sawa. Wapuuza.
Nayo mabeti haya simjui mshairi wake ni nani, na haya sio mashairi yangu mimi, nasoma tu ambayo yanaonyesha tabia za mwanadamu. Anasema hivi, sisomi kwa sauti, sijui kusoma kwa sauti.
Tupe kidogo.
Nikupeni kidogo eh?
Tupe kidogo.
Anasema mshairi, ameumbwa mwanadamu kwa lilozuri umbo, bali si wote fahamu walio na sawa mambo, wako waliotimamu na wengineo wakombo, na mtu kuwa na tumbo si kwamba amekamilika.
Sawa sawa.
Kuna wale mafidhuli lugha yao ni matango, na kuna wenye kauli zisizokuwa na ushingo. Kuna kwake kwa wavuli vipofu na wenye tongo, na mtu kuwa na shingo si kwamba amekamilika. Tongo sio tongo, yani tongo kwa maana ya chongo.
Naam.
Tayeb. Kuna wale wanafikira na wenye vibovu vitwa, vitwa lugha ya Mombasa.
Ya Mombasa Kilamu.
Kenya.
Kuna wale wanasubira, husubiri kucha kutwa, wengine tabia bora heno hawanayo katwa, na mtu huwa na kitwa si kwamba amekamilika. Kukamilika kwa mja ni mbali na kwa Molawe. Kwa mja nitakutaja ili upate kuelewa, ni kufikia daraja kile alichoumbiwa ambacho ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo huambiwa mja amekamilika. Alielewa dunia kwa marefu na mapana, azipite zile ndia za miba mitungu sana, avuke bahari pia zilo na virefu vina. Hiyo ni yangu maana ya mja kukamilika. Akishafikwa na hayo, si kwamba ndio akhiri, lazima awe na moyo wa kuweza kusubiri, kuyasubiri ambayo yote yanayomjiri. Kama huyo tamkiri ni mja mekamilika. Kwa nini nimesoma haya? Kwa sababu kwenye kupokea huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wapo ambao wamesubiri na wanaendelea kusubiri, wapo ambao wenye maarifa wanajua uhalisia wa Ramadhani na wapo wanaendeleza ibada, Allah tujalie miongoni mwao, na wapo ambao tongo chongo na wapo walioenda kombo, ndio ambao hawataki kufahamu uhalisia wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Amin. Tukufu wa Ramadhani.
Mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, huu ni ujumbe ambao umefikishwa kwenu kwa njia ya ushairi. Tunatoka katika mapumziko mafupi, usiende mbali. Hii ni Kahawa ya Ramadhani. Tutarudi baada ya mapumziko mafupi. Na mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, tumerudi tena katika Kahawa ya Ramadhani baada ya mapumziko mafupi. Kipindi hewani ni Kahawa ya Ramadhani, na leo tunao washairi wanaokuja kutufikishia ujumbe kwa njia ya mashairi. Tuliona katika sehemu ya kwanza namna ambavyo Ramadhani imekuja, namna gani imepokelewa na masikitiko ya Ramadhani.
Astaghfirullah alazim.
Karibuni katika kipindi cha Kahawa Ramadhani. Mashekhe, tumerudi baada ya mapumziko. Labda nadhania labda katika maelekezo haya ya masikitiko yaliyotolewa hapa, watu hawaja hapa umuhimu Ramadhani na mengine, kuna sababu nyuma yake ambazo nyingine hutajwa katika jamii. Sababu ya kwanza, hata katika Qur'an imetupigia mifano mingi, labda ni sio kwa kutokujua haki, ni kibri. Firaun laanatullahi alayh alipewa dalili nyingi za kuonyeshwa haki, lakini akakataa kutokana na kibri chake.
Kata kibri chake. Sasa
Na kaumu nyingi ambazo mitume imefika kuonyesha dalili, lakini walikataa.
Sababu ilikuwa ni kibri. Iblis mwenyewe alipoambiwa msujudie Adam kakataa. Sasa na hawa wanaoipuuza Ramadhani na wanaosafiri wakaenda kula wakaziacha Ramadhani ni kibri.
Sasa
Nayo maneno ya kishairi kuwatanabahisha watu kuhusu kibri. Sheikh Muhammad,
Inshallah.
karibu.
Asante.
Ni bora kuambizana mja kiburi si chema. Kiumbe utahadhari ushike ninalonena, uwache zako ghururi tena zingatia sana.
Ndio.
Kuwa si chema kiburi na masilahi hakina. Ni bora kuambizana mja kiburi si chema. Nakupa langu shauri ambalo ni la maana, kaa nawe ndo vizuri pasipo kuchukiana.
Ndio.
Tena uliwache kori tabia ya kujivuna. Ni bora kuambizana mja kiburi si chema.
Barabara.
Aringaye afikiri ya kuwa salama hana, atamrudi kahari duniani tukiona. Na kiyama kikijiri dhiki ya mgoja tena.
Waliyadhu billah.
Ni bora kuambizana mja kiburi si chema. Ili ujue dhahiri usidanganyike bwana, waja wote ni kadiri alowaumba Rabbana. Za nini zako fahari kwa kutaka kuza jina? Ni bora kuambizana mja kiburi si chema. Usijione tajiri kwa yako hiyo hazina, ama kuwa ni waziri waringa ukitukana. La mwanzo lina ahiri, ewe mja zindukana. Ni bora kuambizana mja kiburi si chema. Wangapi walokithiri wale wakitajikana, walokuwa na amri wenye afia na zana.
Wengi.
Zimekoma takaburi ardhi imewabana. Ni bora kuambizana mja kiburi si chema. Kadi tamaa wacha ari ambayo ni alana, uwache zako jeuri na kiburi epukana. Uwe ni mtu mzuri kwa wazee na vijana. Ni bora kuambizana mja kiburi si chema.
Ya salam, ni bora kuambizana mja kiburi si chema, na kiburi kinapelekea katika maangamio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katupigia mifano mingi katika Qur'an tukufu ambayo anataka tuyazingatie. Afala yaqilun, afala yatafakkarun, katika mifano mbalimbali ambayo imeonyesha sababu ni kibri. Kwa hivyo waja waumini na waliokuwa sio waumini wakae mbali na kitu kinachoitwa kibri. Huu ni ujumbe ambao umefikishwa na mshairi ambaye hatujamjua jina lake, lakini yamesomwa na Sheikh Muhammad bin Khalaf Al-Abbadi. Ujumbe umefika Sheikh Muhammad, fi mizan hasanatik inshallah. Lakini ipo sababu nyingine au kadhia nyingine ambayo katika jamii pia inachukuliwa kama ni yani ndo dharia, wanasema ndo kimbilio ambao watu wanafanya, alafu tena inatajwa hiyo sababu, ujana, watu bwana, mbona Ramadhani wanaipuuza? Unajua vijana bwana, mipira nini, mbona watu hawaendi tena kusali tarawehe, wanaendekeza usingizi, ujana. Sheikh Nasr, hebu tupekulie pekulie kwenye makabrasha yako huko, kuna ushairi wowote unaozungumzia ujana na athari zake na uhalisia wake? Tuwajuze.
Wengine wasema kwamba ujana ni maji ya moto.
Aha.
Ujana ni maji ya moto.
Maji ya moto maana yake
Usipoutumia vizuri ule ujana, matokezo yake yale maji ya moto yatakuunguza, na matokezo yake utahoromoka nini?
itakubabua. Kwa hiyo lazima
Madonda.
Lazima uyafanye kidogo, uyapoze poze.
Wenyewe wasema wana kizungu chao wasema kwamba uya balance.
Ala. Uweke mizani.
Ehe, uyaweke mizani.
Ndo kama ile kuyazimua maji ya moto upate kuyakogea.
Ehe, uyazimue kwa maana hiyo, kwa maana ehe, upate angalau yale maji,
Haya,
Ya vuguvugu.
maana ikiwa baridi ni kali, kwa hivyo yatakuasiri, lakini na maji yakiwa ya moto makali yatakuua.
vugu vugu yataathiri, yataathiri. Khairul umuri awsatuha, ubora wa mambo kati na kati.
Ehe, kwa hiyo upate maji ya uvuguvugu ili utakapokwenda yaoga yale maji roho yako iburudike.
Sawa.
Kwa hiyo ujana ni maji ya moto.
Ujana ni maji ya moto.
Sasa hiyo methali imeenda kama shairi.
Kusema ukweli, lipo hapa shairi linalozungumzia au linaloelezea habari ya ujana.
Za ujana. Tamam, naomba hiyo na Sheikh Nasr tu hapo.
Lipo, tunalo,
Yeah, sawa.
Aha.
na labda
Ushatupekulia au sio kwenye makabrasha huko.
tulitizame, wasikilizaji wasikilize kama alivyoandika mwenyewe,
Shairi lako. Shairi lako. Sio lako. Tupe basi.
sio la kwangu mie.
Tupe. Ujumbe uwafikie vijana.
Ujana kitu kitamu tena ni azizi sana, maungoni mwangu humu nilikuwa nao jana, kwa wingi katika damu tahamaki leo sina. Nasikitika hadumu rafiki yangu jana. Kichwa kimejaa mvi, kichwani meno hamna, nikenda kama mlevi, miguu nguvu haina. Kumbe ujana ni hivi, ukenda hauji tena.
Hauji tena.
Nasikitika hadumu rafiki yangu kijana. Jua langu limekuchwa na nyota nilizona, ukinitizama kichwa nywele nyeusi hakina, kama zilizofikichwa zikang'olewa mashina.
Nilizoona hakina mashina,
Nasikitika hadumu rafiki yangu ujana.
rafiki yangu jana. Salam
Mashaallah.
Natatizika kauli midomo najitafuna, nimekusanya adili walakini hali sina. Dunia kitu bakhili, hiki una kile huna.
huna,
Nasikitika hadumu rafiki yangu ujana.
rafiki yangu jana. Hadumu
Nilikuwa ni waridi furaha ya wasichana, neno hawakunirudi wakati wa kukutana.
wasichana. Handsome boy.
Sasa nanuka baridi wanionapo waguna. Nasikitika hadumu rafiki yangu ujana.
Rafiki yangu jana.
Walio wakinihusu walikuwa wengi sana, wanawake wenye busu, uzuri na usichana. Leo sina hata nusu ya wanitajao jina. Nasikitika hadumu rafiki yangu ujana.
Rafiki yangu jana. Hadumu
Wazuri wenye uturi na mikono yenye hina, kila mtu mashuhuri alipenda kuniona.
kuniona.
Nilifaa kwa shauri na sasa kauli sina.
Allahu akbar.
Nasikitika hadumu rafiki yangu ujana.
Rafiki yangu jana.
Dunia bibi harusi kwa watu kila namna, inapendeza nafusi wakati wa kuiona.
Dunia hiyo, Dunia.
Na leo sina nafasi kwa uzee kunibana, Nasikitika hadumu rafiki yangu ujana.
Jana ushaondoka.
Kilichokuwa gizani niliweza kukiona, nikakijua thamani sura yake hata jina. Leo sijui ni nini hata ikiwa mchana.
Haoni tena.
Nasikitika hadumu rafiki yangu jana. Kilichotaka fikira niliweza kukinena, kwa mfano na kwa sura mpaka kikafanana. Leo tazama hasara, nguvu hiyo sina tena. Nasikitika hadumu rafiki yangu jana. Kilichotaka mapimo sikifahamu mapana, marefu yake na kimo si ifahamu bayana. Nusu nimo nusu simo duniani najiona.
Ya Allah.
Nasikitika hadumu rafiki yangu jana. Hadumu nasikitika rafiki yangu jana.
Rafiki ujana.
Machozi ya miminika na kuti, machozi ya miminika la kunitenda hapana. Ni wakati umefika uzee dawa hauna.
Subhanallah.
Nasikitika hadumu rafiki yangu jana. Hauna dawa uzee, mabega yamepetana.
Allah.
Anionaye niwe, ondoka hapa laana. Wanaposema na mie niliyekuwa na jina. Nasikitika hadumu rafiki yangu ujana. Kaditamati shairi uchungu wanitafuna, walakini nafikiri twafuata subhana. Katika ile amri ya kuwa na kutengana. Nasikitika hadumu rafiki yangu jana.
Nasikitika hadumu rafiki yangu jana. Hayo ndio maelezo ambayo katueleza mshairi katika mashairi haya mazuri yenye ujumbe mzito kuhusu ujana. Ujana usikughururi, ujana usikuhadae, ujana usikupoteze kadhania kwamba utadumu, utaondoka na kumalizika. Utakuja uzee ambao nguvu zote hizo zitaondoka katika mwili wako. Mashekhe, mimi niwashukuru kwa kuja kwenu kunikubalia wito na elimu mliotoa kupitia ushairi, makumbusho ambayo mmeyatoa, ukumbusho ambao mmeutoa kwa watazamaji na Waislamu kwa ujumla, kwa mambo tofauti tofauti muhimu ikiwemo Ramadhani, kibri, ujana na mambo ambayo yameelezwa katika kipindi hichi. Mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, kwa maneno haya na kwa shairi hili ndio tunahitimisha kipindi chetu cha leo cha Kahawa ya Ramadhani, kipindi ambacho kwa leo tulikuwa na washairi ambao wamekuja kutufikishia ujumbe kwa njia tofauti kidogo ya kawaida ambayo tumeelezea, tumezoea, ambayo leo wametufikishia kwa njia ya ushairi. Ni matarajio yetu na matumaini yetu kwamba mumesikia na mumeona umuhimu wake, na inshallah Mungu akupeni taufiki mwafanyie kazi. Mwisho wa kipindi hichi cha leo ndio mwanzo wa kipindi chetu cha kesho biidhnillahi taala, Kahawa ya Ramadhani. Ikiwa bado huja subscribe, huja comment, basi tunakukumbusha usubscribe, ulike, ucomment na ushare ili upate kila lililokuwa jipya katika Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Mashekhe, Allah kubarikini, iwe elimu mliotoa katika mizani ya mema yenu.
Amin, sote inshallah.
Allah azidi kufungulieni milango ya kheri na baraka na uoni, mufaidishe jamii kwa ujumla.
Amin.
Tumalizie na maneno haya kama ni usia kwa binadamu, kijana na wote Waislamu. Ichukue hii siri iwe kwako ni wasia. Huwi katika wazuri ila kwa njema tabia. Uwe mwenye kusubiri, usivamie dunia. Masakumullah bikhair wasurur. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.